Uangalie umeokoka wiki hii, lakini ikiwa na Yesu bado hujachelewa.
This year. You don't look if it's this week. If you're with Jesus, you're not yet late.
Haleluya! Chapie Yesu makofi ya shangwe.
Just clap for Jesus.
Haleluya, haleluya!
Clap for Jesus.
Pige makofi mengi praise wakati wanarudi kwenda kukaa.
Clap your hands.
Haleluya!
Amen.
Ninakusalimu tena katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Ninakusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina tulilopewa kuabudiwa kwalo.
I greet you in the name of Jesus. The name that's great among all names. The name that's greater than anything.
Hakuna jina lingine lililokuu katika dunia hii isipokuwa jina la Yesu.
There is no greater name than the name of Jesus.
Haleluya! Waimbaji wanasema kulikuwa na majina lakini mengi yalipita, lakini jina la Yesu bado linaishi.
Amen. The singer say there are names, but all past. But the name of Jesus is still living.
Haleluya! Majina mengi yalikuwepo, lakini jina la Yesu bado linaishi.
A lot of names were there, but the name of Jesus is still living.
Haleluya!
Amen.
Tunao matajiri wengi tulikuwa tunawajua kwa majina, kwa utajiri wao, lakini leo hatuko nao tena, na wakati mwingine tutaanza hata kusahau, labda mpaka tuone vitu vyao ndio tuseme fulani yule pale.
There are a lot of rich men that we knew by their names and riches, but today we are not with them. And the other times we even forget them. Until we see their things, we when we call their name.
Lakini jina la Yesu lilikuwepo, lipo na litaendelea kuwepo.
But the name of Jesus, it was there. It's still here. It will always be here.
Haleluya! Hebu mchapie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya!
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu sana mchana wa leo,
I want to thank God very much this afternoon.
lakini kabla sijaendelea na ujumbe wangu,
But before I go on with my message,
niwaletee salamu kutoka kwa Mama Askofu.
let me bring you the news and greetings from my wife.
Ameniambia niwafikishie salamu zake.
She's saying that I should reach you with the greetings.
Yuko Kigali, amewakumbuka sana.
She's in Kigali. She remembers you a lot.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amenituma niwasalimie sana.
And she sent me to greet you.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Yeah. Mungu wetu ni mwema sana.
God is very much grateful to us.
Wakati nasafiri kutoka Kigali jana,
While I was traveling from Kigali yesterday,
nilikuwa sijui leo nitakuja kuongea neno gani hapa,
I did not know what I will preach today.
lakini nikiwa nasubiri ndege pale Ethiopia, Addis Ababa,
While I was waiting for the plane in Addis Ababa,
Mungu akaniambia tuongee habari ya kiu.
God said I should speak about the thirst.
Kwa hiyo nikaanza kutumia muda ule kuangalia kiu ni nini.
So I was thinking, what does thirst mean?
Kwa nini Mungu anataka tuongelee habari ya kiu?
So why God wants me to speak about thirst?
Nikaanza kutafuta maandiko, kwa nini kiu?
I was looking for scriptures. Why thirst?
Kiu ni nini?
What's been thirst?
Na nina maana gani ndani yetu?
And what does it mean in our lives?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikaanza kutafuta maandiko,
So I was looking for scriptures,
lakini nikataka kushirikishana na wewe kidogo.
but I wanted to share with you a little.
Najua watu kila mmoja anajua kiu ni kitu gani,
I know everybody knows what thirst means,
lakini nataka nieleze machache ambayo Mungu ameniambia niwaeleze kuhusu habari ya kiu.
but I want to share little things that God wanted me to give you.
Kiu katika hali ya kawaida kabisa,
Thirst in a very normal way,
inasema kiu ni ishara ya asili
it's a sign of nature,
ya mwili inayosababisha hamu ya kunywa maji,
of a body deciding to drink water.
ni ambayo ni muhimu kwa kudumisha unyevu na afya kwa ujumla.
It's important in order for your body to be wet in all times.
Yaani kiu ni ishara ya asili kabisa ambayo mwanadamu ameumbiwa kuwa nayo.
Thirst is a human nature that a human being is created with.
Na mara nyingi kiu hii tunayozungumzia ya kawaida inakusababisha utamani kunywa maji,
The normal thirst we speak of is for you to drink water.
ili kufanya mwili usikauke, uwe na unyevu ndani ya mwili wako, unahitaji maji.
In order to make your body not wet, you normally drink water.
Na wakati unaposikia kiu ni lazima unywe maji.
While you're thirsty, you must take water.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Vitu gani vinasababisha kiu?
What makes us thirsty?
Tuna vitu kama vitatu tu leo nataka tuzungumze hapa,
There are things like three I want us to share today.
lakini tunavizungumzia kuhusu kupitia maandiko.
But we speak through scriptures.
Maandiko yamezungumza habari mara nyingi sana kuhusu kiu,
The scripture speaks a lot about being thirsty.
lakini leo nina machache ambayo nataka tushare na nyinyi.
But today I have few I need to share with you.
Nataka tuangalie kitabu cha Kutoka sura 17
Let's watch the book of Exodus chapter 17, verse 1 to 6.
mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu cha Kutoka sura 17.
Chapter 17, verse 1 to 6.
Biblia inasema mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sin kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza. Wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Mstari wa pili. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Mstari wa 5. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo, uitwae mkononi mwako ukaende. Mstari wa 6. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli.
Haleluya.
Exodus 17, verse 1 to 6 says, And all the congregation of the children of Israel journeyed from the wilderness of Sin after their journeys according to the commandment of Lord, and pitched in Rephidim, and there were water for the people to drink. Wherefore the people did chill with Moses and said, Give us water that may drink. And Moses said unto them, Why chill with me? Wherefore do you tempt the Lord? And the people thirsted there for water. And the people murmured against Moses and said, Wherefore is that thou hast brought up of the Egypt to kill us and our children and our cattle with us? And Moses cried unto the Lord, saying, What shall I do unto these people? They be almost ready to stone me. And the Lord said unto Moses, Go on before the people, and take with thee the elders of Israel and thy rod, wherewith thou smotest the river, take in thine hand and go. Behold, I will stand before thee there upon the rock in Horeb, and thou shalt smite the rock, and there shall come water out of it, that the people may drink. And Moses did so in the sight of the elders of Israel. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona wana wa Israeli wanasafiri.
We see the Israelites on a journey.
Na katika safari yao wakafika mahali wakaona kiu.
While traveling, they got thirsty.
Mahali ambapo pana jangwa, hakuna kisima, hakuna mto.
The place with the desert, there are no wells, there are no rivers.
Lakini kwa sababu mwili una asili ya kuona kiu, mwili ukiishiwa maji unahitaji kiu kunywa maji.
But the body is in nature of thirst. When the body runs out of water, it needs water.
Ndipo wana wa Israeli wanamwambia Musa, tupe maji tunywe, kwa sababu mwili unahitaji maji.
So the Israelites told Moses, Give us water to drink. Because the body needs the water.
Na wakiwa mahali pale, Musa akawaambia, mbona mnamjaribu Mungu?
While they were there, then they told them, Why are you trying God?
Tuko jangwani mahali hapa, mnaniambia niwape maji, niyatoe wapi maji mahali hapa?
We are in desert right now. You are telling me to give you water. Where do I take the water from?
Lakini Musa akamrudia, akamwangalia Mungu, akamwambia Mungu, tazama watu hawa wanahitaji maji, na hapa sina jinsi ya kuwapa maji.
But Moses turned to God and he told God, Look at your people. They need water. I have no any means of giving them water.
Nitafanya nini ili watu wanywe maji?
What do I do so that people may drink?
Kwa sababu watu hao wako tayari kunipiga kwa mawe, kwa sababu wanaona kiu.
These people are ready to stone me because they're thirsty.
Na sio wao peke yao, mpaka wanyama wao wanaona kiu.
It's not them themselves, even their cattle.
Maji ya kutosha kuonyesha watu hawa ninayapata wapi?
There enough water to make these people drink. Where do I get it?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kumbe sababu ya kwanza ya kuona kiu ni kusafiri.
Amen. So the first thing for you to be thirsty is for you to be on journey.
Kwa hiyo unaposafiri umbali mrefu, mwili unatoka jasho, mwili unakosa nguvu, kwa hiyo unatamani maji.
If you have to travel a long distance, your body is sweating, you lack energy. So you need the water.
Haleluya, unasikia kiu.
Amen. You feel thirsty.
Haleluya. Tunaona Mungu akawatengenezea maji.
Amen. We see God prepares the water for them.
Mungu akawapa maji tena pale, na wakaendelea na safari.
And God gave them water. And they went on with the journey.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie sababu ya pili ya kukosa ya kusikia kiu.
Let us look at the second reason for us being thirsty.
Na naomba tuangalie kitabu cha Waamuzi
Let us book the book of Judges,
sura ya 15
chapter 15,
kuanzia mstari wa 16 mpaka 19.
from verse 16 to 19.
Waamuzi sura ya 15
Judges chapter 15,
mstari wa 16 mpaka 19.
verse 16 to 19.
Biblia inasema, Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Mstari wa 17. Ikawa alipokuwa amekwisha kunena, akautupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pale pakaitwa Ramatheli. Mstari wa 18. Kisha akamwita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu huu, wewe umetupa wokovu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa.
And the word of God says,
19 naenda mpaka 19.
Mstari wa 19. Lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji, naye alipokwisha kunywa roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa En-Hakore.
And Samson said, with the jawbone of an ass, heaps upon heaps, with the jaws of an ass have I slain 1,000 men. And it came to pass, when he had made an end of speaking, that he cast away the jawbone out of his hand and called that place Ramathel. And he was sore athirst and called on the Lord and said, Thou hast given the great deliverance into the hands of the servant. And now shall I die for this and fall into the hands of the uncircumcised? But God clave on how place that was in the jaw, and there came water thereout. And when he had drunk, his spirit came out and revived wherever he called the name thereof En-Hakkore, which is Lehi unto this day.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona Samsoni
We see Samson,
baada ya kupigana vita na Wafilisti, ikafika mahali ameshinda vita, lakini akasikia kiu sana na akawa anatamani maji.
after fighting the battle with the Philistines, it's got a time where he won the battle, but he felt very thirsty, and he really needed water.
Anamwambia Mungu, inawezekanaje nife kwa kiu nianguke juu ya hawa Wafilisti?
And then he told God, how can I die with thirst and fall in the Philistines?
Nahitaji maji Bwana.
I need water, Lord.
Na wakati huo huo Mungu akampa maji.
And at the same time, God gave him water.
Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa vitani, kuna wakati unapigana, unatumia nguvu sana.
Amen. So at times when you're in battle, you fight with a lot of energy.
Kwa hiyo itafika tu mahali utahitaji maji.
There are times when you need water.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa vitani,
Amen. So sometimes when you're in battles,
vita vinaweza vikakukausha maji.
the battles might take away your water.
Kwa hiyo unahitaji maji.
So you'll need water.
Na Samson baada ya kupitia hiyo hali akamwambia Mungu, ninahitaji maji.
And Samson, after passing through such way, he told God, I need water.
Sihitaji kuuawa na watu hawa kwa sababu ya kukosa maji.
I do not need to be killed by these people because of missing water.
Nipe maji ninywe nipate nguvu tena ili niendelee na vita.
Give me water to drink, I may regain the energy in order to go on with the battle.
Kwa hiyo tunahitaji maji ili tuendelee kusonga mbele.
So we need water in order for us to go forth.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuangalie sehemu ya tatu tena,
Let us look on the third side.
Nehemia sura ya 9
Nehemiah chapter 9,
mstari wa 15 mpaka 21.
verse 15 to 21.
Nehemia sura ya 9 mstari wa 15 mpaka 21.
Biblia inasema, ukawapa chakula toka mbinguni kwa ajili ya njaa yao, na kwa ajili yao ukaleta maji kutoka mwambani kwa sababu ya kiu yao, ukawaamuru kwamba waingie katika nchi na kuimiliki ambayo umeinua mkono wako kuwapa. Mstari wa 16. Lakini wao na baba zetu wakatakabali, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wala hawakuzisikiliza amri zako, ila Ila wakakataa kutii, wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao. Lakini wakafanya shingo zao kuwa ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka jemadari ili wairudie hali ya utumwa. Lakini wewe u Mungu uliye tayari kusamehe, mwenye neema, mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, basi hukuwaacha.
And gavest them bread from the heaven for their hunger.
Usizani kama umemaliza mpaka 21.
Mstari wa 18. Naam, hata walipojifanyia ndama ya kusudu na kusema, huyu ndiye Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri. Tena walipokuwa wamefanya machukizo makuu, hata hivyo wewe kwa wingi wa rehema zako hukuwaacha jangwani. Nguzo ya wingu haikuwaondokea wakati wa mchana ili kuwaongoza njiani, wala nguzo ya moto haikuondoka wakati wa usiku, ila kuwapa mwanga na kuwaonyesha njia watakayoiendea. Mstari wa 20. Ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao. Tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao.
21.
Mstari wa 21. Na muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani, wasihitaji kitu, nguo zao hazikuchakaa, wala miguu yao haikuvimba.
Nehemiah chapter 9, verse 15 to 21, and it says, and gave them the bread from heaven for their hunger, and brought us forth water for them out of the rock for the thirst, and promised them that they should go into possess the land which thou hast sworn to give them. But they and our father dealt proudly, and hardened their necks, and hearkened not to thy commandments, whereby and refused to obey, neither were mindful of thy wonders that thou didst among them, and hardened their necks, and in their rebellion appointed a captain to return to their bondage. But thou art God ready to pardon, gracious and mercifully, slow to anger and great of kindness, and forsook them not. Yea, when they had made them a molten calf and said, This is thy God that brought thee out of the Egypt, and had wrought great provocations. Yet thou in the manifold mercies forsook them not in the wilderness. The pillar of the cloud departed not from them by day to lead them into the way, neither in the pillar of by night to show them light and the way wherein they should go. Thou gavest also thy good spirit to instruct them, and wilderness not thy manna from their mouth, and gavest them water for their thirst. Ye 40 years did thou sustain them in the wilderness, so that they lacked nothing. Their clothes were waxed not cold, and their feet swelled not. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Tunaona Nehemia anatueleza upendo wa Mungu ulivyo, jinsi rehema ya Mungu ilivyo, kwa sababu anajua mwanadamu bila maji hawezi kuishi.
We see Nehemiah speaks about the love of God, how mercy of God happens to us. He knew a human being without water cannot live.
Hata walipofanya makosa wakajifanyia ndama kama sanamu na kuiabudu kama Mungu wao, lakini yeye hakuacha kuwapa mana wala kuwapa maji wanywe ili wasife na kiu.
While they're making the mistakes, they made their own sculptures and worship like their God. But he never stopped giving them food or giving them the water so that they may not die with hunger.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili wasife na kiu.
So that they may not die of thirst.
Kwa hiyo Mungu aliwapa maji hata mahali ambao walitenda makosa, hata mahali ambapo walitenda dhambi, kwa sababu Mungu alijua ili mwanadamu aweze kuishi lazima apate maji.
So God gave them water. Even the place that they sinned, even the place that they were overdone. God knew for human to live must get water.
Aliwapa maji.
He gave them water.
Haleluya.
Amen.
Aliwapa maji.
He gave them water.
Lakini leo nataka tuangalie, wewe una kiu ya kitu gani?
But today, I want us to look at what type of thirst are you getting into?
Hawa walikuwa na kiu ya maji, maji ya kawaida kabisa, kwa sababu walipokuwa wanapita hapakuwa na jinsi hata chemchemu ya kwamba kuna maji yatatoka, ilikuwa hayupo.
These people are thirst for water. They're very normal water. Because while they're passing, there are no streams of water to be found.
Na ndio maana kila mahali waliposikia kiu
That's When they felt thirsty anywhere,
hawakuwa na jinsi nyingine ya zaidi ya kumgeukia Mungu, kumwambia Mungu tunahitaji maji.
they had no any other way to turn but tell God they need water.
Hapakuwa na maduka hata kama wangekuwa na fedha mifukoni, lakini hapakuwa na duka ambao wangeenda kununua maji wakanywa.
Even if they had money in their pockets, but there must be a shop for them to buy the water and drink.
Hawakuwa na jinsi nyingine ya kupata maji ya kunywa, ni lazima wamwambie Mungu ndo afanye muujiza wapate maji.
They had no other way but tell God that they need water for them to drink.
Na tunaona hata walipotenda dhambi,
While they sinned,
Mungu kwa sababu alikuwa bado anawahitaji,
because God still needed them,
bado aliwatengenezea maji wanywe ili wasife.
He still gave them water for them not to die.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa leo nataka ujiulize, wewe una kiu ya kitu gani?
Amen. I want you to ask yourself, what type of thirst are you hungering?
Kwa sababu kiu
Because thirst,
kwa maana nyingine ni kwamba ni kutamani kitu fulani.
it means for you to desire something.
Yaani unatamani kitu fulani ukipate.
It means you desire something in order for you to receive it.
Yaani unakuwa na kiu ya kukipata kitu fulani.
You wish to have such a thing.
Wakati mwingine sio kiu ya maji tu.
Sometimes it's not thirst for water.
Hata kama unatamani kupata kitu fulani, una kiu ya kukipata kile kitu.
Even if you want to get something, you are thirsty for that thing.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa wewe una kiu ya kitu gani?
So what's your thirsty from?
Nini unatamani kukipata?
What do you wish to receive?
Kitu gani unataka uwe nacho ndani ya maisha yako?
What do you wish to get in your life?
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini nataka tuangalie Mathayo sura 5
But I want us to look at Matthew chapter 5, verse 6.
mstari wa 6. Hii ndio kiu ambayo nataka tuiongelee leo.
This is the type of thirst I want us to speak today.
Zipo kiu nyingi na zipo njaa nyingi, lakini tunataka tuangalie katika Mathayo 5 mstari wa 6.
The lot of thirst and the lot of hunger. I want us to look on Matthew chapter 5, verse 6.
Biblia inasema
The Bible says,
heri wenye njaa na kiu ya haki,
Heri wenye njaa na kiu ya haki,
maana hao watashibishwa.
maana hao watashibishwa.
Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled.
Heri wenye njaa na kiu ya haki,
Blessed are they with hunger and thirst,
maana hao watashibishwa.
for they shall be filled.
Sasa kuna njaa na kiu ya haki.
Is there thirst for food?
Mtu kweli unaweza, mtu anakuta una njaa alafu anakuambia una heri wewe kwa sababu una njaa.
Can you tell a person you're blessed because you are hungry?
Halafu na utampigia makofi.
Can you clap for the person?
Yaani una njaa hujala siku 3 4, halafu anakuambia heri wewe bana una njaa, mimi nimekula nimeshiba.
You are hungry. You are hungry for days and they tell you you're blessed. Do you understand it?
Halafu heri wewe hata maji ya kunywa huna, mimi nimekunywa maji.
Knowing how much you even cannot have water.
Utamshangilia mtu?
Will you say to a person that they're blessed?
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani mtu anakuta una njaa kweli hujala siku 3 4.
A person finds you very hungry for 3 or 4 days.
Halafu anakuambia heri wewe una njaa.
And they tell you better for you that you are hungry.
Heri wewe una kiu.
It's better for you that you are thirsty.
Mimi nimekula nimeshiba na maji nimekunywa.
I have eaten and I'm full and I've drunk the water.
Lakini wewe subiri siku utashibishwa.
But just wait for your day for you to be full.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nataka tuangalie kiu anayozungumzia Yesu ni ipi?
I want us to see the type of thirst God is looking at.
Kiu ambayo Yesu anaizungumzia.
The thirst that God is speaking of.
Mwanadamu tunatakiwa tuwe na kiu ya kumtafuta Mungu kuliko kitu chochote.
A human being should be in search of searching God.
Yaani kama kuna kitu unatakiwa uwe na kiu nacho
If there is something that you are thirsty for, is to find Lord Jesus.
ni kumtafuta Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yaani vitu vingine unaweza ukavitamani tu,
Other things you may just desire.
lakini uwe na kiu ya kumtafuta Mungu.
But you must be thirsty to search for God.
Kwa sababu ndio maana wote waliokuwa wanasikia kiu
Because all that felt the thirst,
hawakuwa na njia nyingine ya kupata maji,
they didn't have any other way to receive water.
walimgeukia Mungu.
They turned to Jesus.
Haleluya. Na ndio maana leo anasema heri walio na njaa na kiu ya haki,
Amen. They say, blessed are those that are thirsty for righteousness, because they'll be filled.
kwa maana watashibishwa. Kwa hiyo kiu yako isiwe katika maji haya unayoyaona ya kawaida.
Let your thirst not be in the water that you see.
Kiu yako iwe ni katika kumtafuta Mungu.
Your thirst, let it be on searching for God.
Kiu yako iwe ni katika kumtafuta Yesu.
Let it be on searching for Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kiu yako iko wapi?
Where is your thirsty at?
Ninapenda sana Daudi.
I love very much David.
Wakati anazungumzia habari ya kiu,
While he was speaking about the matter of being thirsty,
hebu tumwangalie Daudi, Zaburi ya 42 mstari wa kwanza hadi wa 3.
let us look on David, Psalms 42 verse 3.
Verse 1 to 3
Verse 1 to 3.
Zaburi ya 42 mstari wa kwanza,
mpaka wa 3.
Biblia inasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji,
Kama ayala ioneavyo shauku mito ya maji,
vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu.
vivyo hivyo nami nakuonea kiu, yani nakuonea shauku, e Mungu.
Nafsi yangu imemwonea kiu Mungu,
Nafsi yangu imemwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku,
Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku.
pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
Yuko wapi Mungu wako?
My soul thirsts for God, for the living God. When shall I come and appear before God? My tears have been my meat day and night, while they continually say unto me, where is thy God? Amen.
Daudi anasema nafsi yangu inamwonea kiu Mungu.
David says, my soul seeks the Lord.
Daudi ana kiu ya kumwona Mungu.
David says he's thirsty to see God.
Tena anasema lini nitamwona Mungu uso kwa uso?
When will I meet God face to face?
Kwa ili hawa adui zangu ambao wananisengenya huko wanasema Mungu wake yuko wapi ili tumuone. Sasa mimi nina kiu ya kukuona Mungu wangu.
For my enemies that are always looking down on me, I want to prove to them that God lives.
Wewe una kiu ya nini?
What's you thirsty for?
Wewe una kiu gani?
What are you thirsting for?
Nafsi yako inatamani nini?
What does your soul desire?
Nafsi yako ina kiu ya kupata kitu gani?
What does your soul want to receive?
Nafsi yako unapokaa nayo unahojiana nayo inakwambia ina kiu na nini?
When you speak to your inner self, what are you thirsty for?
Yesu ametuambia heri wenye njaa na kiu ya haki.
God Jesus tells us that bless those that are seeking righteous.
Daudi anasema nafsi yangu ina kiu ya Mungu wangu.
David says that I'm seeking for the Lord deeply.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie sehemu nyingine Daudi anasema nini? Zaburi 63 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Psalm 63 verse 1 to 5.
Zaburi 63 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Biblia inasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu.
E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu,
Nafsi yangu ina mwili wangu wa kuonea shauku
mwili wangu wakuonea shauku,
katika nchi kame na uchovu isiyo na maji.
katika nchi kame na uchovu isiyo na maji.
Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu inakusifu. Mstari wa 4, ndivyo nitakavyokubariki madam ni hai, kwa ajili ya jina lako nitainua mikono yangu. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha, ninapokumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku.
Amina.
Psalm 63 verse 1 to 5. It goes, O God, thou art my God, early will I seek thee. My soul thirsteth for thee. My flesh longeth for thee in a dry and thirsty land, where no water is, to see thy power and glory, so as I have seen thee in the sanctuary. Because thy lovingness and kindness is better than life, my lips shall praise thee. Thus will I bless thee while I live. I will lift up my hands in my name. My soul shall be satisfied as with marrow and fatness, and my mouth shall praise thee with joyful lips. Amen.
Amen. Daudi anaendelea kusema,
David goes on saying,
Mungu wangu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu,
God, oh Lord, my God, I'll look for you early. My soul searches for you.
mwili wangu wa kuonea shauku.
My body is longing for you.
Wewe mwili wako una shauku ya kitu gani?
What does your body long for?
Mwili wako una shauku na nini?
What does your body long for?
Mwili wako una shauku na kitu gani?
What does your body long for?
Daudi anasema nafsi yangu inakutamani, nafsi yangu ina kiu na wewe, na anasema nitajikinai nikikupata wewe.
David said, my soul seeks you, and I will deny everything once I meet you.
Wewe umejikinai kwa kupata vitu gani?
What have your body denied for?
Ni vitu gani ambavyo umekuwa ukivitafuta kisha ulivyovipata ukajikinai mpaka ukamsahau kwamba yupo Mungu?
What things were you looking for until you found, and then you thought there is no God?
Kuna watu wanatafuta vitu, inafika mahali hata hamu ya kumtafuta Mungu haipo tena.
There are people who are seeking for things, and then they forget that looking for God is something.
Kiu ya kumtafuta Mungu haipo tena.
The thirst of looking for God is no longer there.
Lakini tunaangalia Daudi alikuwa mfalme,
But we look at David being a king.
alikuwa na kila kitu, lakini bado alisema bado kama pamoja na kuwa na vitu hivi vyote nilivyo navyo, pamoja na utajiri wote niliokuwa nao, lakini bado nina kiu, bado nafsi yangu ina kiu na wewe, bado sijakushiba, ninahitaji nikuone uso kwa uso.
He had everything. Apart from having everything that I have, apart from the riches, but I am thirsty. My soul is still longing for you. Father, I'm not full of you. I need to meet you face by face.
Hata wakati mwingine ninapokaa na jamaa zangu,
Right while I'm with my people,
watakaponiuliza Mungu wako yuko wapi, niwaonyeshe matendo makuu ya Mungu.
while they ask me, where is your God? I need to show them of the greater things.
Kwa sababu unapokuwa na Mungu hakuna chochote kitakachokushinda.
When you're with God, nothing is impossible for you.
Lakini wana wa Israeli tumeona huko mwanzo walikuwa wanaomba maji ya kawaida, na walipokunywa yale maji bado kiu haikuisha, kwa sababu bado waliendelea na safari.
But the Israelites, we see them earlier, they are praying for no more water. While they drank the water, they were still thirsty because they are still on a journey.
Walifika mahali tena wakahitaji maji.
They reached the place and they needed water.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini leo nataka nikwambie, tamani kunywa kiu, kupata kiu ya haki.
But today I want to tell you,
Tamani kumpata Yesu Kristu ambaye ni maji ya uzima.
seek the righteous. Wish to know the righteous Jesus.
Yeye ambaye anaye maji hayo, yeye anayekunywa maji ya uzima ambayo anapata kwa Yesu Kristu, yeye hataona kiu kabisa.
That's the living water. The one that was the water. You drink on that water. It's not found in Jesus Christ.
Maisha yake hayatakuwa ya majuto, hutasikia kiu kabisa.
You'll never be thirsty. Their life will never be thirsty. You'll never feel your thirst.
Wale walikunywa maji wakaona kiu tena.
You'll never be thirst again.
Lakini siku moja Yesu anakutana mwanamke Msamaria, anamwambia nipe maji ninywe.
But when Jesus met the Samaritan, he told her, give me water to drink.
Akamwambia mimi siwezi kukupa maji.
And she said, I cannot give you water.
Kwanza wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria.
You are a Jew, I am a Samaritan.
Unatakaje maji kutoka kwangu? Haleluya, haleluya.
How can you get water from me?
Hebu ngoja tuangalie hapa Yesu anasema nini.
Amen. Let us see what God is saying.
Naomba tuangalie Yohana sura ya 4 mstari wa 5 mpaka 15.
Let us see the book of John chapter 4 verse 15.
Unahitaji maji ambayo hutaona kiu tena. Haleluya.
You need the water that you'll never run thirsty.
Yohana 5. Yohana sura 4. Sorry.
John chapter 4
Mstari wa 5 mpaka 15.
verse 5 to 15.
Biblia inasema, basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Ndio.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Nipe maji ninywe. Ndio.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
Yule mwanamke Msamaria akamwambia,
imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu,
imekwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria?
nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Ndio. Kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimwomba yeye, naye angekupa maji yaliyo hai.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Ndio.
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo
Wewe ni mkubwa kuliko Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe Yakobo alikuwa anakunywa haya
aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake?
na wanae na wanyama wake.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya
Yesu akamwambia, Kila anayekunywa maji haya yaliyo kwenye kisima cha Yakobo, ambao Yakobo alikunywa, hata ng'ombe wake walikunywa, watoto wake walikunywa, bado ataona kiu.
ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Hataona kiu milele. Ndiyo.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anamwambia yule mwanamke, alimkuta kwenye kisima
He met her on the well.
anateka maji.
She was fetching the water.
Wakati huo ilikuwa ni saa 6 mchana.
It was 12 in the afternoon.
Yesu akiwa na kiu ya maji.
And Jesus was very thirsty.
Wanafunzi wake wameenda mjini kutafuta chakula.
The disciples went to town to search for food.
Yesu akamwambia yule mwanamke, nipe maji ninywe.
And Jesus told the woman, please fetch for me water to drink.
Akamwambia, mimi siwezi kukupa maji kwa sababu sisi wa Samaria na Wayahudi hatuchangamani.
The woman said, I cannot give you water because we Samaritans and Jews do not mix.
Lakini Yesu akamwambia, ungejua karama ya Mungu na kwamba ni nani anayekuomba maji, ungemwambia yeye akupe maji, kwa sababu yeye anao maji ya uzima.
But Jesus told her, only if you know the gift of God and who is asking for water from you, you will tell him to give you water because he has the living water.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Naye akaanza kutoa CV ya kile kisima.
Amen. And then she started giving out the CV of the well.
Akasema, hiki kisima Yakobo baba yetu alikunywa hapa, watoto wake walikunywa hapa, mpaka wanyama wake walikunywa hapa.
This well, Jacob drank here. The children also drank from this. Even the servants took from this.
Sasa wewe hata chombo cha kuchotea maji huna.
Even you, just a vessel you do not have.
Hayo maji ya uzima yao yaliyo hai unayachota kutoka wapi wakati hata cha kuchotea maji huna?
Where do you get the living water from? Even the thing to fetch with you do not have.
Yesu anamwambia, mimi ndio maji, na maji ukiyanywa maji nitakayokupa mimi hutaona kiu tena.
Then Jesus says to her, I am the water. And the water that I'll give you, you'll never be thirsty.
Maji unaochota hapa utaenda kunywa.
The water you're fetching from here, you'll go and drink.
Hata Yakobo alikunywa, lakini bado alirudi kunywa maji tena.
Even Jacob drank, but he came back and drank.
Hata watoto wake walikunywa, lakini kiu haikuwaisha hata siku moja.
Even the kids took the water, but they never got off.
Ndio maana kila siku mnakuja kuchota maji hapa.
That's why you always come here.
Lakini leo nakwambia hivi, ukinikubali leo mimi hapa, mimi ni maji ya uzima.
But today I'm telling you this. If you take me in your life, I'm the living water.
Utakapokunywa maji hayo hutaona kiu tena.
If you take the water from me, I'm the living water, and you'll never go thirst.
Na nakwambia leo hii, kunywa maji ya uzima.
Take the living water.
Yesu ni maji ya uzima.
Jesus is the living water.
Unahitaji kumwonea kiu Yesu, unahitaji kumtamani Yesu ndani ya maisha yako.
You need to be fast for Jesus. You need to fight for Jesus. In front of your eyes, you'll never get thirst.
Hutaona kiu tena, hutaona njaa tena, maana atakushibisha, atakuondolea kiu, atakuondolea njaa, kwa sababu yeye ni chakula, yeye ni uzima, yeye ni uhai.
You'll never be angry. You'll always be full. Then he will give you out of the hunger because he's the food, he's the life, he's the life.
Piga makofi kwa ajili ya Yesu.
Clap for Jesus Christ.
Amen.
Haleluya, haleluya. Utakula kila kitu, utakunywa kila kitu, lakini bado kiu itakuwepo, lakini bado njaa itakuwepo.
You'll eat everything. You'll drink everything. But you'll always be thirsty. But you'll always have hunger.
Lakini Yesu anasema yeye ni maji ya uzima.
But Jesus said, he's the living water.
Yeye ukinywa maji yake hutaona kiu tena, hutatamani maji ya kisima cha Yakobo, hutatamani kisima cha babu yako.
While you take the water, you'll never be of hunger. You'll never run dry. You try out the ancestors, but that's not enough.
Yeye anakutosha, atakutoa kwenye magonjwa.
He'll take you out of diseases.
Kila mahali ulipokuwa umekwama, yeye atakutoa kwa sababu yeye ni uhai.
A place you are stuck, he will take you out because of the life.
Haleluya, haleluya,
Amen.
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 haleluya.
Amen.
Amen.
Unapaswa kuwa na kiu na shauku ya Yesu katika maisha yako ambayo Mungu amekupa leo.
You're supposed to desire the water from Jesus. The life that you're given today,
Tamani sana moyo wako uwe na kiu na shauku ya kumtafuta Mungu.
your heart should desire on being thirsty for God.
Kiu na shauku yako iwe ni kumtafuta Yesu,
Your desire should be all about Jesus in your life.
kwa sababu ukimpata Yesu kila kitu umepata.
Because if you receive Jesus, everything you've received.
Haleluya, kila kitu unapata.
Amen. Everything for you is well received.
Na ndio maana akasema, heri wewe uliye na njaa na kiu ya haki, maana utashibishwa.
That's why he said, blessed are you that are righteous, because you'll be filled.
Hakuna mtu aliyemfuata Yesu ambaye aliona njaa.
No one that followed Jesus who is still hungry.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ukimtafuta Mungu hautasikia njaa hata siku moja,
If you search for Jesus, you'll never be hungry anyhow.
na Kiu hata siku moja, kwa sababu yeye anaweza kukunywesha mahali popote ulipo.
You'll never fall thirsty because he will always give it to you whenever you are.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakati Elisha alikuwa amekaa kwenye kisima, kwenye chemchem, maji yakaanza kukauka pale.
While Elijah was seated by the well, in the water stream, the water was drying.
Mungu akamwambia toka mahali hapo, nenda sehemu nyingine.
God told him to move and go to the other side.
Akasema huko nitaishije?
And he asked, how will I live there?
Wakati huo alikuwa ameshaomba mvua isinyeshe chini ya dunia kwa miaka 3 na miezi 6.
He remembered he prayed for the water not to rain for 3 years.
Elia alikuwa amemwambia Mungu, sitaki mvua inyeshe kwa sababu hawa wanadamu hawana wema.
And then he said, no water will rain.
Hata unapowatendea mema bado hawakuheshimu.
Because the human beings are not real. They're evil. Because they're too evil, they'll never respect me.
Na ndio maana tumeangalia kwenye Nehemia, anasema Mungu walimtenda dhambi, lakini bado aliwanyeshea mvua, bado aliwapa chakula, bado aliwapa maji ya kunywa.
That's why you looked on Nehemiah. They said that they sinned against God. But God still gave them rain. And he still gave them food. He still gave them water.
Sasa Elia akamwambia Mungu, nataka hawa watu ili wakujue kwamba upo, mvua isinyeshe ili wasipate maji.
So Elijah told Jesus, I need these people to know that you are here. Let there be no rain so that they may miss the water.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na kweli mvua haikunyesha juu ya uso wa nchi
Amen. And it's true that the rain never fell on the land for 3 years and 6 months.
kwa miaka 3 na miezi 6. Lakini Elia kwa sababu alikuwa na Mungu hakukosa maji, hakukosa chakula.
But Elijah, because he was with God, he never missed water. He never lacked food.
Haleluya.
Amen.
Alipewa kisima na akapewa kunguru kumlisha.
He was given the well, and he was given the doves to feed him.
Mahali ambapo hawalimi kitu chochote, wanyama wote wameshakufa, lakini yeye alikula nyama asubuhi, alikula nyama mchana, alikula nyama jioni.
The place that they were not, all animals are dead. But he ate meat in the morning. He ate meat in the afternoon. He ate the meat in the evening.
Haleluya. Hata wewe leo ukimjua Yesu utakula asubuhi, utakula mchana, utakula na jioni, kwa sababu yeye ni chakula, yeye ni maji, yeye ni uzima, yeye ni uhai.
Amen. Even you today, if you know Jesus, you'll eat in the morning, you'll eat in the afternoon, and you'll eat in the evening. Because he's the food, he's the water, he's the life, he's the life.
Hautapungukiwa chochote. Kuwa na kiu na Yesu ili akulishe, ili akunyweshe.
He'll never lack. If you are Jesus, he will feed you. He will make you drink.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mwonee kiu na shauku Yesu.
Just thirst for Jesus.
Yeye ni maji, yeye ni chakula, yeye ni kila kitu katika maisha yako.
He's the water. He's the food. He's everything in your life.
Kuna watu wana kiu na vitu vya ajabu ajabu, na wanafanya kila spidi, bidii yoyote ya kupata vile vitu, lakini vile vitu vinapeleka motoni, lakini vile vitu vinapeleka kwenye kuangamia.
There are people who are thirsty for very minor things. They're thirsty and they're looking for different ways. But the things take them to hell. They take them to falling.
Lakini leo Yesu anatuambia, omba maji kutoka kwangu nami nitakunywesha.
But today, Jesus is telling us, ask the water from me and I'll give it to you.
Mwambie Yesu, nipe maji, sitaki kuchota maji tena, sitaki kwenda kisimani tena, nataka nishibishwe kwa sababu sitaona kiu tena.
Tell Jesus to give you water. Tell Jesus to give you water. You don't need to go to the well. I need the water. In the mighty name of Jesus, just tell him that to give you the living water.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hebu tumwangalie Isaya anasemaje.
Let us look at Isaiah, what he said.
Isaya 55 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Isaiah 55 verse 1 to 3.
Isaya 53, 55
Isaiah 55
mstari wa kwanza mpaka wa 3.
verse 1 to 3.
Biblia inasema, haya, kila aonaye kiu
Kila aonaye kiu njoni majini,
njoni majini, naye asiye na fedha
naye asiye na fedha
njoni nunueni mle.
njoni mnunue nile.
Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani.
Ndiyo.
Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula,
Kwa nini utoe fedha kwa ambacho sio chakula?
na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii mle kilicho chema, na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele na rehema za Daudi zilizo imara.
Tegeni masikio yenu na kunijia, tena msikie. Haleluya.
Amen. Oh, everyone that thirsteth, come ye to the waters, and he that has no money, come ye, buy and eat. Ye come, buy wine and milk without money and without price. Wherever do they spend money for that which is not bread, and your labor for that which satisfies not? Hearken delightedly unto me, and eat ye that which is good, and let your soul delight itself in fatness. Incline your ear and come unto me. Hear, And your soul shall live, and I will make an everlasting covenant with you, even the sure mercies of David. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, kila aonaye kiu
For everyone that's thirsty, come to thy water.
njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mle, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani.
And whoever does not run well, just come, buy and eat. Buy the food and wine without money and without any generosity.
Sijui kama kuna mtu ameelewa ujumbe wa Isaya.
I don't know if everybody understands me.
Sijui kama kuna mtu ameelewa Isaya anasema nini.
I don't know if people understand what Isaiah is saying.
Yaani kuna mwaliko wa kwenda kununua bure
It's a welcome for you to buy for free,
na kunywa maji bure.
to drink the free water.
Lakini watu hawataki vya bure.
But people do not want the free stuff.
Wanataka vya kununua.
They need to buy.
Vya bure havina thamani.
The free as are not on well.
Wanataka vya kununua.
They need to buy.
Ndio wanaona wamenunua kitu cha thamani.
They need to buy in order to feel the profit.
Lakini Isaya anakwambia wewe ni mjinga kiasi gani?
But Isaiah is saying, how foolish are you to use your money
Unatumia pesa yako kwenda kununua vitu ambavyo si chakula, vitu vinavyoharibika, wakati umeambiwa njoo ule bila kununua, bila fedha, lakini bado hutaki.
to buy something that's not food, things that are spoiling. While you're taught to come and bring, without buying, without money, but you do not want.
Umenunua chumvi na mafuta mpaka tangu lini na vimekusaidia nini?
You have bought salt and oil since when, and what does it help you?
Hizo chumvi na mafuta ulionunua
The salt and oil that you bought, what has it helped you?
vimekusaidia nini? Tumeambiwa njoni tununue bure bila fedha. Je, kama kweli unakoenda unapewa maji ya na uhakika ni maji ya uzima, mbona hayatoki bure?
We have taught to come and buy for free without money.
Tumeambiwa tununue bure
The sure water that you are given, you're taught to take it for free. But why is it not free?
bila fedha.
Without money.
Maji ya uhai yananunuliwa kwa imani, sio kwa fedha.
The living water is bought by faith, not by money.
Haleluya. Kwa sababu Yesu alishalipa gharama.
Amen.
Kila kitu unatakiwa tukipate bure.
Because God has already paid. You should get it for free.
Hatuhitaji kununua kwa fedha. Yesu alishalipa.
You do not buy for money.
Kila kitu unachokitaka tunakipata kwa sababu Yesu ashalipa kila kitu.
God has already paid. Everything. We get it because Jesus already paid for everything.
Yesu ashalipa.
He already paid for it.
Uponyaji ni bure.
The healing is free.
Utajiri ni bure.
The riches are free.
Hata ukitaka mke ni bure.
If you need a wife, it's free.
Kwa sababu ameshalipa.
Because he already paid.
Yesu ashalipa gharama.
He paid everything.
Anasema njoo ununue bure.
He says, come and buy for free.
Lakini leo naambiwa unataka kuwa tajiri, lete 500,000 nikuombee.
But today you're taught you want to be rich. And then just bring your money like 500K so that I may pray for you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unataka kupona, una kansa, lete milioni 2 nitakuombea.
You want to be healed. Do you have cancer? Give me 2 million, I'll pray for you.
Lakini Isaya ametuambia, kwa nini mmefungwa ufahamu?
But Isaiah is telling us, why have you enclosed your minds?
Mnaenda kununua vitu ambavyo leo vipo kesho havipo, na si chakula wala vina lolote ndani ya maisha yako. Wakati vitu vya thamani umeambiwa njoo ununue bure na unywe bure, na chochote unachokitaji kiko pale bure.
Why are you buying minor things while the righteous things are for you to receive freely?
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kazi yako ni moja tu.
Amen. Your work is only one thing.
Mwonee kiu Yesu.
Then thirst for God.
Mwonee shauku Yesu.
Desire the Lord.
Yesu atakupa maji.
He will give you the water.
Yesu atakupa chakula.
He will give you the food.
Yesu atakupa kila kitu unachokitaka, kwa sababu yeye ni chakula, yeye ni kinywaji, yeye ni uhai.
He will give you everything that you want. Because He will give, He is the drink. He is the life.
Kila unachokitafuta njoo kwa Yesu utapata bure.
Whatever you're in need of, just come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
You receive it for free. Come to Jesus.
Isaya amesema njoo wewe, una pesa, una pesa, njoo utapata.
Yes, I say, come to you. You have money. If you have no money, just come and you receive.
Yeye anatoa bure.
He will give it for free.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema njoo.
He says, come.
Ni bure kabisa.
It's very free.
Na ndio maana sisi hapa wanakuja viwete, wanatoka wanatembea bila gharama yoyote, kwa sababu Yesu ashalipa gharama.
That's why here, there are people come that they live walking with no money because Jesus is already paid.
Gharama mahali hapa Yesu ashalipa kwa damu yake msalabani, alishalipa.
In this place, God has paid with the blood on the cross. He already paid.
Kila kitu hapa ni bure kwa sababu Yesu alilipa.
Everything is free because Jesus paid for it.
Haleluya. Yesu alilipa.
Amen. Jesus paid for everything.
Haleluya.
Amen.
Yesu amelipa gharama.
Jesus paid the price.
Huna hitaji ya kuja na fedha kwa ajili ya kununua uzima.
You do not need to come with money buying life.
Huna haja ya kuja na fedha hapa eti una shida fulani unahitaji kuombewa uje na fedha. Hakuna. Yesu ashalipa gharama.
You do not need to pay for the things that you need from God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu ashalipa gharama. Kila kitu ashalipa.
God already paid the price. He already paid the price.
Yesu ashalipa. Sasa huko unakoenda unaambiwa si ukitaka nini unatoa hela.
So whenever you're going, you're told to give money for whatever you may desire.
Ujue unaenda kulipia miungu mengine, sio Mungu unayemtafuta.
Just know you're praying to other gods.
Mungu halisi halipiwi. Mungu halisi hana thamani.
The true God, you do not need to pay for what you receive.
Na ndo maana nilikwambia siku moja hapa, wewe ni mtu wa thamani kuliko kitu chochote.
That's why I told you for what you're important more than anything that you think of.
Wewe ni mtu wa thamani kuliko kitu chochote. Nikawapa mfano, nenda mbuga ya wanyama, nenda pale Serengeti, nenda pale Mikumi, utakuta kibao kimeandikwa ukimgonga tembo dola 25,000, ukimgonga twiga dola 30,000, ukimgonga nyani dola 2,000, ukimgonga simba dola elfu ngapi. Wote wana thamani, lakini hakuna palipoandikwa ukimgonga mtu unalipa kiasi fulani.
Go to national parks. You see every animal has a fine.
Ulishawahi kukuona?
Have you ever noticed?
Ulishawahi kuona? Ushawahi kibao kimeandikwa kwamba ukimgonga mtu hapa unalipa kiasi hivi?
Have you ever seen that it says if you knock somebody, you have to pay?
Wewe huna value ya pesa. Wewe ni wa thamani sana machoni kwa Mungu. Wewe una thamani.
You're worth it.
Sema unajidharau kwa sababu hujijui.
You're worth it to the eyes of God.
Ungejijua ungechapa makofi kwamba wewe ni wa thamani, hununuliki kwa pesa.
If you knew, you clap your hands. You cannot be bought by money.
Hakuna pesa ya kukununua.
No money can buy you. You're worth it.
Hakuna pesa ya kukununua.
You're worth it. No money can buy you.
Hakuna pesa ya kukununua.
No money is able to buy you.
Wewe ni wa thamani.
You're worth.
Na ndio maana Yesu akasema, njoni kwangu mnunue bila fedha, bila dhahabu, kwa sababu gharama zote mimi nimeshalipa.
That's why Jesus said, just come to me. Buy without money, buy without gold, because I paid the price.
Shalipa kila kitu.
He paid for everything.
Wewe ni swala tu la kwanza kwenda kunywa. Yaani wewe kazi yako ni kuona kiu. Yaani ukiona kiu, nenda kisimani kwa Yesu. Mwambie Yesu, niko hapa, nina kiu na wewe. Yesu atakuja, utapata na atakupa maji na hutaona kiu tena.
If you are thirsty, just go to Jesus and start fetching. He will give it to you for free.
Kila kiu ulicho nacho,
Whatever thirst you're longing,
Yesu ana maji yake.
Jesus has the water for it.
Kila aina ya maji kwa Yesu yapo.
Whatever sort of water is found to Jesus, whatever thirst you are having, if you need a child, and God will give you water for children.
Kila kiu ulio nayo, kama una kiu na mtoto, kwa Yesu yapo maji kwa ajili ya watoto. Kama una kiu ya uponyaji, kwa Yesu yapo maji kwa ajili ya uponyaji.
If you need to be healed, there is water for you to be healed.
Kama una kiu ya karama ya kinabii, kwa Yesu kuna maji kwa ajili ya unabii.
You need to be prophet.
Kama una karama unataka kuwa mchungaji mzuri, kwa Yesu yapo maji, ukiyanywa unakuwa mchungaji.
There is prophecy to Jesus. You need to be a good pastor. There is water for you to be a good pastor.
Kama unataka kuwa chochote unavyotaka, muonee kiu Yesu, Yesu atakupa.
Whatever you want to be, just seek God and God will give it to you.
Yeye ana kila kitu, yeye ni kila kitu, yeye ni kila kitu.
Then He will give it to you. Then God will do it for you.
Chochote unachokitamani kwa Yesu kipo.
Whatever you desire, He will give it to you.
Ndio maana anasema njoni mnunue bure. Hatuwezi hapa wote tukalingana mahitaji.
Come and buy for free. I'll give it for you.
Hatuwezi. Haiwezekani. Kwa hiyo kila mtu ana kiu yake, lakini Isaya anasema njoo utapata bure.
Everyone has their own kind of thirst, but Isaiah says, come to me and you'll have it for free.
Haleluya. Anasema njoo.
Just come.
Unataka kuwa mhubiri mzuri?
You want to be a good preacher?
Njoo.
Just come.
Hakuna hela.
You have no money?
Unataka karama ya unabii?
You want a gift of being a prophet?
Njoo. Takupa.
Just come, I'll give it to you.
Unatamani mtoto?
You wish to have a child?
Njoo.
Come.
Unataka kuwa na mke mzuri? Njoo.
You want to have a good wife? Just come to me.
Unataka kuwa na mume mzuri? Njoo.
You want to get married to somebody who is beautiful?
Unataka kazi? Njoo.
You want a good job?
Yeye ana vyote.
He has everything.
Haleluya.
Amen.
Kazi yako ni moja tu, ni kumwonea kiu.
You only have one work. Then just have thirst in your heart.
Yaani maisha yako uwe na kiu ya kumtafuta yeye.
Have a long desire in your heart of searching for Jesus.
Uwe na kiu.
Have your thirst in you.
Ukiwa na kiu ya kumtafuta Yesu, yeye atakulisha, yeye atakunywesha na hautaona kiu tena.
If you're thirsty to know Jesus, then he will feed you, he will give you water. You will never be hungry or thirsty anymore.
Haleluya.
Amen.
Hautaona kiu tena.
You'll never be thirsty anymore.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni maji ya uzima.
Jesus is the living water.
Yesu ni kila kitu.
Jesus is everything.
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikuachie ujumbe huu.
I want to leave you with this message.
Hii ni kwa sababu Kuna wengine tunaongea linapita huku linatokea upande wa pili.
It's because there's some people who are not listening.
Kuna ujumbe wako ambao unasikia neno hili alau linaingia huku linatokea upande wa pili.
You listen to one word and it passes the other side.
Twende tuangalie Amos
Let us look the book of Amos,
sura ya 8.
chapter 8.
Maana mimi nimepiga kelele sana hapa. Inawezekana kuna watu hawajanielewa. Lakini kama umepata neema ya kusikia hii.
But if you're lucky to have heard me,
Sasa sijui, hebu tuangalie Amos 8 mstari wa 11 mpaka 13.
chapter 8, verse 11 to 13.
13, 13.
13.
Biblia inasema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi,
Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, nitaleta njaa katika nchi.
si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kusikia maneno ya Bwana. Simama hapo hapo. Kuna njaa inakuja. Hautamwona Bishop Ndaki anapiga kelele hapa. Si njaa ya chakula na kiu ya maji. Kuna njaa inakuja ambao hutasikia mtu akipiga kelele akikwambia habari njema za Yesu.
Some thirsty you're going to receive that you won't hear a man of God preaching or talking to you.
Endelea.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari,
Wataanza kuitafuta injili kutoka bahari mpaka bahari,
na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
kaskazini mpaka mashariki.
Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione.
Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione.
Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana
Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu.
watazimia kwa kiu.
Amos chapter 8, verse 11 to 13. And it says, Behold, the days come, says the Lord, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor thirst for water, but hearing the word of the Lord. And they shall wander from sea to sea, and from the north to the east. They shall run to and fro to seek the word of the Lord, and shall not find. And that day shall the fair virgins and young men faint for thirst. Amen.
Haleluya. Wewe una bahati leo kwa sababu umesikia habari hii kwamba kumbe unahitaji kiu ya kujua neno.
You are very lucky today because you have heard this word that you need to be thirsty for knowing God.
Unahitaji kuwa na kiu ya kusikia injili.
You need to hear the word of God, to desire Jesus in your lives more than anything in your life.
Unahitaji kuwa na kiu ya kumjua Yesu kuliko vitu vyote. Hapatakuja wakati hutasikia tena habari ya injili hii.
There are times comes, you'll never hear about this word.
Itafika wakati hutasikia mtu akikwambia kuna Yesu, habari za Yesu, kwa sababu hiyo kiu itaondolewa.
There will reach a time you'll never hear the word of Jesus because everything will be gone.
Watu hawatakuwepo tena. Watu wa kuongea habari za Yesu hawatakuwepo. Njaa ya chakula itakuwepo, njaa ya kawaida, lakini chakula kitakuwepo na maji yatakuwepo, lakini habari za Yesu hazitakuwepo.
People to pray for, they won't be there. Food and water will be available, but not the word of Jesus Christ.
Utaanza kutembea, unaenda Kongo, unamtafuta Yesu, utaenda kutafuta wahubiri ambao wanazungumza habari za Yesu, utawaona.
You
Utaenda Mozambiki, unaenda kutafuta habari za Injili, utamkuta. Utaenda Nigeria, hutaikuta Injili tena. Utaenda Marekani, hutaikuta tena, itakuwepo.
move to and fro, searching for the word of God from different countries just to hear him.
Wakati ni huu ambao umesikia Injili, unatakiwa uwe na kiu ya kumtafuta Yesu. Pata kiu ya kumtafuta Yesu ili aweze kukunywesha.
The time is now. The time is now for you to hear the word.
Hiyo nafikiri mimi ningekuwa sina kiu ya kumtafuta Yesu, sasa singekuwa nalala tu na nini, niko Goma saizi hapa napiga usingizi.
Do you think if I didn't have the thirst to search for God, I would be in Goma right now, just sleeping?
Haleluya.
Amen.
Ningekuwa Goma, nakula bule, naandika tu. Yaani kazi yangu ni kula, kuoga na kusaini.
I'll be just writing for free and sleeping. I'll be living a lavish life because God paid the price.
Yesu ashalipa gharama. Haleluya. Hey, kila kitu ninachokitaka chumbani kipo.
Everything that I will need in my room is there.
Lakini kwa sababu nina kiu na Yesu, nimesema siwezi kumisi ibada Jumapili kanisani Bethania, kwa sababu mimi sina kiu na pesa, mimi na kiu na Yesu.
But because I'm thirsty for Jesus, I cannot miss the service because I cannot miss the money.
Mimi namtaka Yesu ambaye anaweza kuninywesha, ambaye anaweza kunipa kila kitu.
I'm thirsty for Jesus that can give me water.
Hata kama nimeenda Goma, ni Yesu amenipeleka, sijapelekwa na kitu kingine.
The God that can give me everything.
Sio kwa akili yangu, sio kwa uwezo wangu, lakini ni Yesu ambaye namtumikia, ananinywesha, ananilisha, ananitembeza kila mahali.
It's Jesus that takes me everywhere, and that's why I'm grateful to be here today.
Angekuwa mwingine hivi tena nilikuwa na mkutano wa wiki mbili, ningekaa Kwani mzee eti angenifukuza pale hotelini?
If it was for another person, The conference for 2 days.
Angenifukuza?
Do you think he would chase me?
Asingenifukuza.
He wouldn't.
Chumba cha dola karibu 150. Dola 150 ni shilingi ngapi?
The room was almost $150.
Nani muhasibu hapa? Dola 150 nani wanafanya kazi benki hapa? How much?
Who works in the bank?
Chumba cha 360,000 mimi ndo nalala pale. Haleluya. Nimeambia Bishop lala hapa mpaka siku utakapoondoka.
So I was told to sleep there. Just sleep until the day you're ready to move.
Sasa na haraka gani ya kurudi Dar es Salaam? Silipi chochote. Chakula nikienda restaurant asubuhi na kunywa chai, mchana nakula chakula, jioni nakula chakula na saini tubili napelekwa kule.
I received free food from morning to evening.
Silipi chochote.
I don't pay for anything.
Kama nikingekuwa na kiu ya Yesu, hivi nawahi kufanya nini hapa?
If I wasn't thirsty for Jesus, what am I coming to hurry to do in this place?
Nawahi kufanya nini? Nawahi kuja kutoka jasho namna hii?
Why should I rush here? To come and sweat like this.
Nawahi kuja kupiga kelele namna hii?
To make a lot of noise.
Kwa sababu nina kiu na Yesu, kwa sababu ninamjua ninayemtumikia, kwa sababu nina kiu.
It's because I'm thirsty for Jesus. I know the man I serve because I'm thirsty.
Haleluya.
Amen.
Kama ni pesa iko kule, ndio ambako natakiwa niende.
If it's money, then it's there.
Sije hapa kutafuta pesa.
I didn't come here to search for money.
Pesa yangu saa hizi nimeshapewa project iko kule, natakiwa nikae Kongo, natakiwa nikae Goma.
I received the project it's in Congo. I'm supposed to live in Goma.
Lakini kwa sababu kiu yangu sio pesa, kiu yangu ni Yesu, ninasema lazima nije.
But my thirst is not money.
Yeye aliyeniita ni ndio mtu wa kwanza kwanza kumtumikia. Ndio maana nikasema lazima nirudi.
Because my thirst
Kama ni safari ya Goma nitaenda tena, lakini ambaye nina kiu naye, kama Daudi alikuwa na kila kitu, lakini alisema bado nina kiu.
being Jesus. And he said inside he was still thirsty. That's why he will still go back and serve Jesus.
Bado nina kiu.
He was too thirsty.
Bado nina kiu.
I still have that thirstness in me.
Na mimi bado na kiu.
And I'm still thirsty too.
Kwa sababu nikiwa kule kila saa napokea simu, kuna wagonjwa wako huku.
While I'm there, I still receive phone calls. There see people here.
Sasa mimi nikilala kule eti kwa sababu natengeneza fedha, hao watu ambao wanakuja kumtafuta Yesu, wana kiu ya kumwona Yesu, nani atawahudumia?
If there are people who are in search for Jesus, who will serve them if I'm not here?
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwani kwa sababu nina kiu na Yesu, ni lazima nitii, kwa sababu yule ndo bosi wangu namba moja, yule ndo mwajiri wangu namba moja.
Amen. Because I'm thirsty for Jesus, I must obey.
Yeye anayenipa chakula, yeye anayenipa maji, yeye ananipa kila kitu.
I must obey. He gives me food. He gives me water.
Ni lazima kwanza nimheshimu, ni lazima kwanza nimtii, ndio mambo mengine yafanyike.
He gives me everything. I must obey him first. I must obey him first. That's why other things should follow.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Please stand on your 2 feet.
Nataka uombe leo.
I want you to tell Jesus today.
Mwambie Yesu, nina kiu na wewe.
Tell Jesus that you thirst for him.
Kama ulikuwa huna kiu, kama ulikuwa husikii kiu yoyote moyoni mwako, mwambie Roho Mtakatifu, nipe kuwa na kiu, nipe kuwa na kiu ya kukutafuta wewe, nipe kiu ya kukujua wewe, nipe kiu ya kukupata wewe.
If you never thirst, if you never felt thirst in your heart, just tell the Holy Spirit, I'm thirsty. Tell the Holy Spirit to give you the thirst to know him. Give me the thirst to know you.
Vitu vingine havitanisaidia, lakini wewe nikikupata, kiu yangu itapona, njaa yangu itaisha.
Nothing will solve me.
Kwa sababu nasema upo wakati ambapo neno hili halitaonekana tena.
My hunger will be over. There are times the word will not be heard,
Watu hawatakuwa na njaa ya chakula wala maji, lakini watakuwa na kiu ya neno.
but you will be thirst for the word of God.
Simama kwa miguu yako.
Just stand on your 2 feet.
Mwambie Yesu, niko na kiu na wewe.
Tell Jesus, I'm thirsty for you.
Mwambie Yesu, niko kiu na wewe.
Tell Jesus, I'm thirsty for you.
Mwambie Yesu, nakuonea kiu.
I desire you.
Ninataka uje moyoni mwangu.
Tell Jesus, I desire you.
Ninataka uje maishani mwangu, kwa sababu nataka unishibishe, kwa sababu nataka uninyweshe.
I need to see you in my life. I need to be full. I need to be first.
Moyo wangu unasikia kiu, moyo wangu unasikia kiu.
My heart is desiring you.
Nataka Baba uninyweshe, nataka Yesu unishibishe, kwa sababu nina kiu na wewe.
My heart is desiring you. My heart desires you because I'm thirsty for you.